BMG, pamoja daima.
Mkulima akimaliza kuvuna pamba yake anatakiwa ang'oe maotea yote, masalia yote na mabaki yote, na apeleke katikati ya shamba na ayachome moto. Akimaliza analima shamba lake vizuri, anatifulia na kila kitu. Kwa hiyo tukaendesha semina katika nchi nzima, na nyinyi mlitusaidia kufikisha jambo hili kwa wananchi ili kuweza kuongeza tija, mnaita productivity. Tukafanya kazi hiyo, tumekwenda bila kuchanganya mazao na nini. Kwa hiyo hii tabia ya kurusha mbegu, kurusha mbegu, wanasema tutakutana wakati wa palizi, ikawa ni habari ya hapo zamani za kale. Taratibu zinamtaka mkulima asichanganye mazao. Usichukue mahindi ukapeleka kule, ukachukua maharage ukaweka humo, ukachukua alizeti ukachanganya mle ndani. Kwa ikaingizwa katika kanuni zinazosimamia hivyo. Tukaeleza wananchi jinsi ya kupanda kwa mstari, jinsi ya kutumia kamba, jinsi ya kuimprove sasa plant population katika eka moja. Kwa miche inayopatikana pale yapata 44,444. Tukaeleza wananchi wetu jinsi ya kunyunyuzia, jinsi ya kupalilia, jinsi ya kutumia samadi. Tumefundisha wananchi wetu jinsi ya kutumia samadi. Inakusaidia katika swala la kuhifadhi unyevunyevu. Samadi inakusaidia katika kurutubisha, na matokeo yake ni kwamba tunakwenda vizuri. Na tumewaonyesha wananchi wetu jinsi ya kunyunyuzia. Sasa hivi kampeni inayoendelea inahusu namna ya kukabiliana na wadudu anaitwa chawajani. Kuna mdudu anaitwa kidung'ata, kuna mdudu anaitwa kangambili, wale wanaofuatana namna hiyo. Alafu na kuna mdudu anaitwa funza. Chawajani anachofanya, anavuruga mfumo mzima wa majani, na majani ndicho kiwanda cha kutengenezea chakula. Elimu hii tumeipeleka kwa umma. Kwa utaratibu wa bodi sasa na Wizara ya Kilimo, si ule wa kukaa Mwanza na kuuliza tumesikia mvua imenyesha huko Bunda mmepanda, tumesikia nyinyi kule Kagera mmepanda, Morogoro mmepanda. Sasa hivi tunakaa na wakulima, tunakaa nao, tunazungumza nao, tusikilize shida zao. Na kwa kweli kama alivyosema DG ambaye ni rais sasa wa Afrika na ambaye anaachia madaraka yake, elimu ya umma imetusaidia sana katika jambo hili. Ukiwasikiliza wakulima wanasema sisi tulikuwa hatujui jinsi ya kupulizia. Alikuwa anapulizia hata anapulizia. Nozo anazo hajui wakati gani aende akanyunyizia vitu vingine. Kwa hiyo tunaipeleka elimu ile. Kwa maneno mengine tunamshika mkulima mkono kama tunavyomshika mtoto mdogo mkono akatishe barabara asigongwe na magari. Mkulima mdogo mdogo hivi ukimwacha mwenyewe bila kuweka msuli wa serikali mle ndani, hamtafika pale mlipotarajia. Kwa hiyo projections zetu zinaonyesha kwamba tunataka tukifika 2025 walau tufikie kilograms, tufikie tani zipatazo milioni 1. Milioni 1 ni kubwa sana. Ukisikiza anasema hapa, anasema Afrika nzima ni milioni 2. Kwa maneno mengine, Tanzania ikisimama vizuri, tukishirikiana na wenzetu hao, tunaweza tukafika mahali tukawa wa kwanza katika bara la Afrika katika kuzalisha nini? Katika kuzalisha pamba. Elimu hii ni elimu ambayo inakwenda hatua kwa hatua. Sasa hivi tunadili na swala hili la kunyunyuzia. Tukimaliza tutakwenda kwenye swala la kuvuna, kuangalia mahali pa kutunza. Wananchi wote wanachanganya, wanaweza akaweka sungura mle ndani, anaweka na kuku humo ndani na pumba na vitu vingine. Elimu ya umma ndiyo tunayoitumia sasa hivi kwa kisha. Kwa hiyo safari hii tukienda sisi Bunda, tukizama tunazama nao, tukiibuka tunaibuka nao, tukilala tunalala nao, tukiuliza kama ni dawa tunauliza tukiwa Bunda, DG, dawa hazijafika huko, bomba hazijafika huko. Kwa hiyo tunakaa na wananchi na jambo hili limetusaidia sana sana katika kufikia malengo. Sasa kama alivyosema DG hapa, hatujui sasa safari hii tutazalisha kiasi gani. Lakini kwa mfano ukichukua mkoa kama wa Simiyu ambao ndio giant, tunategemea kwamba mwisho wa safari tuzalishe tani zipatazo 500,000. Hizi tani nyingine 500,000 zinazobakia ndio tunagawana mpaka kusini. Na kanda tunazo mbili, tuna kanda ya magharibi na kanda ya mashariki. Na elimu ya umma inakwenda vizuri na tuna hakika kwamba tutafika kule na tutatoboa, tutafika pale. Tunataka kulenga wapi? Tunataka kulenga katika uwekezaji wa kimkakati kwa sababu nchi yetu inakwenda katika viwanda. Uwekezaji wa kimkakati utakusaidia mambo yafuatayo. Utapata limbikizo la mtaji, ndicho unachokitafuta hapa. Utapata hapa science na teknolojia ya kisasa, ndicho unachokitafuta hapa. Utapata ajira kwa ajili ya watu wako, ndicho wanachokitafuta hapa. Na mwisho utapata kitu kinachoitwa government revenue, mapato ya serikali. Every kilogram moja inayouzwa katika kila halmashauri, halmashauri ina retain 3% ya hiyo bei. Kwa hiyo inasaidia sana katika kucushion up gharama kujenga shule, kujenga zahanati, kujenga barabara, maji na vitu vingine. Mwisho wa siku tunataka mkulima wetu ale chakula kizuri, avae vizuri, Ajenge nyumba nzuri, asomeshe watoto wake, na hicho ndicho tunachokitafuta katika swala hili la kuongeza tija. Nashukuru.
Kwa hiyo tunatarajia wageni zaidi ya 120 kutoka nchi za Afrika, lakini pia mkutano huu unahudhuriwa na makampuni yanayonunua pamba duniani kote. Kwa hiyo tutakuwa na wageni ambao watakuwa hapa kwa ajili ya mkutano huo. Kwa kawaida mkutano huu pamoja na kuzungumza maendeleo ya pamba barani Afrika, huwa unatumika kuwakutanisha wanunuzi wa pamba na wanaouza pamba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mkutano unavyoendelea utakuwa wa siku mbili, kesho na tarehe 18. Na katika siku ya kwanza huwa kunakuwa na taarifa mbalimbali za maendeleo ya pamba barani Afrika. Kwa hiyo Tanzania kama mwenyeji wa mkutano itatoa taarifa yake jinsi pamba inavyolimwa na inavyonufaisha uchumi wa nchi ya Tanzania. Lakini kutakuwa na taarifa ambazo zitaongelea maendeleo ya pamba Afrika Magharibi, Afrika ya Kati, lakini na kusini mwa Afrika.